Karibu katika tafakari ya leo. Ukiangalia ua linalochanua asubuhi, unapata picha kamili ya maisha. Maua hayaringi kwa sababu yana rangi ya kupendeza, wala hayalii yakijua kwamba jioni yatakauka na kudondoka. Yanaishi wakati wao uliopo kwa ukamilifu. Yanatoa harufu nzuri, yanapendezesha bustani na kuleta furaha kwa kila anayeyatazama. Funzo kuu: maisha yetu ni kama ua, hatubaki hapa milele, na nyakati zetu za kuchanua, ujana, mafanikio au nafasi tulizonazo zina ukomo. Tuna jukumu gani kama jamii? Toa harufu nzuri kama vile ua lisivyochagua nani anayenusa harufu yake. Heri yetu iwaguse wote, wema na wabaya. Kuwa popote ulipo, maua mengi yanachanua katikati ya miba au kwenye udongo mkavu, lakini bado yanapendeza. Hata katika changamoto bado tunaweza kuwa chanzo cha matumaini. Acha alama. Ua likinyauka huacha mbegu ili maisha mapya yaendelee. Sisi na jamii yetu tunapaswa kuwekeza kwa vizazi vijavyo ili wema wetu usitoweke pale tunapoondoka. Kama ulivyo uzuri wa ua, maisha si urefu wa siku tulizoishi, bali ni thamani na mguso tulioacha kwenye mioyo ya wengine wakati tukiwa bado tunachanua. Na kufikia hapa sina la ziada kwa leo. Langu jina ni Jacob Morris wa Drone Media. Tukutane tena katika tafakuri ijayo.